Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
اقرأ.
عن ابن عباس في قوله: ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، وفي قوله: أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، ونحو هذا في القرآن. قال: أمر الله المؤمنين بالجماعة ونهاهم عن الاختلاف والتفرقة، وأخبرهم أنه إنما أهلك من كان قبلهم بالمراء والخصومات في دين الله. ونحو هذا قاله مجاهد وغير واحد.
عن ابن عباس، kutoka Ibn Abbas fi qawli wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, aya tuliyosoma kwamba Ibn Abbas ametafsiri maneno atakuja, na katika kauli ya Allah aliposema an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi, kwamba simamisheni dini msifarikiane katika hiyo dini. Wa nahwi hadha fi al-Qur'an, na mfano wa dalili kama hizi katika Qur'an. Qala, amesema Ibn Abbas katika tafsiri aya hizi au ibara hizi, amara Allahu almu'minina biljamaa, Allah amewaamrisha waumini kushikamana na jamaa. Wanahahum anil ikhtilafi wattafriqa, na amekataza kukhtilafiana na kufarikiana, yani katika makundi ya bid'a na dhalalat. Wa akhbarahum annahu inma halaka man kana qablahum bilmira'i wal khusumati fi dinillah, akaeleza kwamba wamehiliki waliokuwa kabla yao kwa kubishana bishana na kuhasimiana katika dini ya Allah, kubishana bishana hovyo. Watu wako vijiweni wanabishana kuhusu dini ya Allah, hili linafaa au halifai, yani wanabishana kwa jahali, na dini ya Kiislamu sio dini ya kubishana bishana. Naam. Wanahwi hadha qalahu Mujahid wa ghayru wahid, na kama haya ameyasema Mujahid, na Mujahid anapokea kwa Ibn Abbas. Kwa hiyo inaonyesha tafsiri hii ya Ibn Abbas la ishkala fi dhalik, yani ameeleza, imenukua maneno kwa Mujahid na imekuja sanad kutoka kwa njia nyingine pia kutoka kwa Ibn Abbas, maana yake hakuna shaka kwa tafsiri kama hii. Na Mujahid anapokea kwa Ibn Abbas tafsiri moja kwa moja, na min kibari tulabi Ibn Abbas, na ameeleza kwamba amepokea tafsiri yote kutoka kwa Ibn Abbas. Na Ibn Abbas ni nani katika tafsiri? Mtume amemwombea dua, Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu ish at-ta'wil. Kwa hiyo kila tafsiri ya Qur'an kutoka kwa Ibn Abbas, la shaka kwamba ishike kwa magego tafsiri hiyo, na ikitoka tafsiri kwa Mujahid Ali Ibn Abbas vile vile ishike kwa magego tafsiri hiyo, kama ambavyo ikija tafsiri kutoka kwa Ibn Mas'ud vile vile ishike kwa magego, kwa sababu ni katika maulama wa kisahaba wakubwa katika tafsir. Naam, iqra.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: وليس لأحد أن ينصب شخصا يدعو إلى طريقته ويوالي ويعادي عليها غير النبي صلى الله عليه وسلم، ولا ينصب لهم كلاما يوالي ويعادي عليه غير كلام الله ورسوله وما أجمعت عليه الأمة، بل هذا من فعل أهل البدع الذين ينصبون لهم شخصا أو كلاما يفرقون به بين الأمة، يوالون به على ذلك الكلام أو تلك النسبة ويعادون.
Hapa Sheikhul Islam, na hii namba mbili, kwa maana namba mbili kichwa cha habari kinasema ahamu aqwali salaf fi dhammi tahazzub. Kwa hiyo maneno ya masalafu ya kwanza yaliyokuja ni ya as-sahabi Jalil ibn Abbas wa kwanza, wa pili ni Mujahid tabi'i, wa tatu ni Ibn na Sheikh ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amesema Sheikhul Islam ambaye anaeleza aina ya hizbia au vipi inavyokuwa hizbia, hizbia inakuwaje. Kwa ukielewa maneno ya Sheikhul Islam, hiyo ndio hizbia, ni sura katika sura za hizbia ambazo zimeenea kwa wingi. Anasema walaysa li ahadin, maana kama maneno yameanza huko na amekuja alafu yanaendelea pia, lakini amechukua mahali shahid kwa mukhtasar. Na haitakikani kwa yoyote yule an yansiba shakhsan, kwamba amsindike mtu kwa maana amuitakidi huyo mtu, yad'u ila tariqatihi, ambaye mtu huyo analingania katika njia yake. Yani haijuzu kwa mtu amfanye mtu fulani Kuwa analingania kwenye njia yake. Mfano na shekhe wangu, kwa mimi nalingania njia ya yule shekhe wangu. Wayuwali wayuadi alaiha, na anafanya mapenzi, anampenda na kumchukia mtu kwa mujibu wa yule shekhe. Yani mfano mimi nina shekhe wangu, kwa hiyo nampenda yule ambaye anampenda yule shekhe wangu na anachukua maneno ya yule shekhe wangu, na ninamchukia kila ambaye anamkosoa yule shekhe wangu, hata kama kamkosoa kwa haki. Kwa hiyo usimfanye mtu yoyote kuwa mtu huyo unasikiliza maneno yake tu na huruhusiwi kuyapinga, sawa sawa yawe ni ya haki au batil. Kila anachokuambia unafuata, kiwe cha haki au cha batil. Na hii ndio sufia ilipoangukia huko na kupotea huko. Kila anachosema shekhe yeye ni muridi, anaita muridi mridi, mimi mridi wa shekhe, yani mimi anachosema shekhe lazima nifuate, huruhusi kwenda kinyume. Na huo mridi sio kwenye sufia tu, hata katika Ikhwanul Muslimin anachosema murshid ndio hicho hicho lazima ufuate, huruhusi kukhalifu. Na wale wako ukhalifu, ukikhalifu tu basi wewe ole wako, ukikhalifu u'ik. Wanasema Waarabu katika lugha ya Kiamia u'ik, u'ik, yani ole wako. Ghaira nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye unaweza ukamfuata kwa lolote, kila analosema na kila analotenda katika dini hii ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yeye ndio ambaye hahojiwi, hapingwi, kwa sababu Allah amesema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Halafu yeye ni maasum kama ambavyo amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni maasum, amekingwa na kukosea katika wahi. Naam, wanasema wala yansibu lahum kalaman yuwali wa yuadi alayhi ghayra kalami llahi wa rasulihi, na wala asisindike maneno ambayo maneno hayo yuwali wa yuadi alayhi, anawapenda watu na kuwachukia watu kwa mujibu wa yale maneno. Anayekubali yale maneno anampenda, anayachukia anamchukia yule mtu, hata kama yale maneno yule mtu kayakataa kwa sababu maneno ya batil. Ghaira kalami llahi wa rasuli, isipokuwa maneno ya Allah na mtume wake ndiyo peke yake yanakuwa maneno yasiyokuwa na makosa. Ama maneno ya mtu yoyote asiyekuwa Allah wala mtume wake yanaweza wakawa sahihi na yanaweza yakawa si sahihi. Yakiwa sahihi tunayachukua, yakiwa si sahihi tunayaacha. Kwa hiyo mmeshaelewa maana hizbia inaanza kuja. Naam, anasema wama ajma'at alayhi al-umma, na vile vile yale ambayo umma umekusanyika umefanya ijma', hayo hayawi, kwa sababu umma hauwezi ukakubaliana katika jambo la makosa. Bal hadha min fi'li ahli bid'a, bali kufanya hivyo kupenda na kuchukia kwa maneno ya mtu asiyekuwa Allah na mtume, maneno asiyekuwa maneno ya Allah na mtume, au kapenda mtu kila analolisema unamfuata asiyekuwa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam au yasiyekuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo ni katika vitendo vya ahli bid'a alladhina yansibuna lahum ashkhasan, ambao wanasindika watu au kalaman au maneno yufarriquna bihi baina al-umma, ambayo wanafarikisha umma. Allah amesema tuchukue katika Qur'ani na Sunna, na asiyekuwa maneno ya Allah au mtume wake inaweza akawa na makosa. Sisi tumeshuhudia kwa hoja na barahini kwamba maneno ya shekhe fulani yana makosa, msimamo wa kundi fulani una makosa, lazima sisi tupinge maneno yale. Tukipinga maneno yale, watu wale wanatuchukia sisi, tayari ushakuwa mfarakano. Lakini anayelaumiwa katika mfarakano ule sio sisi tuliopinga maneno yale, ni wale walioleta maneno yale wakayalazimisha tuyafuate, wakati ni maneno yaliyokuwa kinyume. Ni wale waliochukia sisi kupinga maneno ya batil, ni wale waliochukia sisi Kuraddi mtazamo na itikadi batil ya shekhe fulani au kundi fulani. Mfano, tunaposema mashia wamekufuru kwa kumkufurisha Abu Bakr na Umar na Uthman na masahaba wengine na kumtukana Bibi Aisha, tukisema hivyo la shaka mashia wanatukia, na mashia wanalidai Waislamu Sasa wanatokea Waislamu wengine sufia wanasema sasa nyinyi mmezidi na nyie kila mtu kafiri. Sasa hawa nao si Waislamu tu, nao wanasema la ilaha illa Allah, tayari nao wanatuchukia kwa sababu tumewasema mashia. Farqa ishakuja. Kwa hiyo lawama sio yetu, lawama ni hao waliowakufurisha nani? Masahaba wa Mtume. Kwa nini usiwalaumu hao, tulaumu sisi tuliowakosoa? Haya, sufia wanaolingania au wanaoenda kusujudu na kuomba mashekhe na mawalii katika makaburi yao, sisi tunaposema haya ni makosa na hii ni shirki, wanatuchukia. Kwa nini mnatusema mawahabi jambo gani? Hapo farka ishakuwepo, la shaka farka ipo. Nani aliyesababisha hiyo farka? Sio sisi tuliokataza. Waliosababisha hiyo farka ni hawa waliofanya hii shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi tuikemee. Amesemaje Allah subhanahu wa ta'ala? ايش? Alladhina yamakkannahum fil ard aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika hii ardhi, ametupa neema ya Uislamu, akatuamrisha tusimame swala, tutoe zaka na tuamrishe mema na tukataze maovu. Kuamrisha mema na kukataza maovu ni wajibu katika umma huu. Sasa vipi tuone uovu wa shirki alafu tuuache? Kisa tu tukikataza watu watachukia? Ni kweli farqa ipo, lakini nani wa kulaumiwa? Aliyezusha. Wallahi ya Sheikh asema yuwaluna ala dhalika alkalami au tilka nisbati wa yuadun, wanakuwa wanapenda watu kwa yale maneno au kule kujinasibisha, na wanachukia watu kwa hayo, jambo ambalo ni kimakosa. Inatakana tupendane na kuchukiana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Naam, maneno ya Sheikh al-Islam, Majmuu Fatawa 2415 imeandikwa chini. Naam, ikra.
ثالثا، أهم أقوال العلماء المتأخرين في ذم التحزب.
Maneno ya maulama, baadhi ya maulama wa zama za sasa katika kukemea makundi tahazzub. Naam,
قال حفظه الله تعالى: فتاوى هيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية برئاسة الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى بعدم شرعية وجود هذه الجماعات. وفي بداية هذه الفتوى:
yani amenukuu hapa fatwa ya kamati ya maulama wakubwa wa mamlaka al-Arabia as-Saudia kwa iliyokuwa inaongozwa na Sheikh Ibn Baz kipindi hicho, ambayo imebainisha kuwa jambo la hizbia na umakundi na jamaat mukhalifa jambo la kimakosa katika dini hii. Wa fi bidayati hadhihi fatwa, akaanza fatwa. Aiywa,
لا يجوز تفرق المسلمين في دينهم شيعا وأحزابا، يلعن بعضهم بعضا ويضرب بعضهم رقاب بعض، فإن هذا التفرق مما نهى الله عنه ونهى على من أحدثه أو تابع أهله، وتوعد فاعليه العذاب العظيم.
naam, naam. Amenukuu kipengele cha fatwa hicho kinasema la yajuzu tafarruqu almuslimina fi dinihim shi'an wa ahzaba, haijuzu Waislamu kufarikiana katika dini yao makundi makundi. Shi'an ndio na ahzaba ni makundi makundi. Yal'anu ba'dhum ba'dha, wakawa Waislamu wanalaaniana. Wayadhribu ba'dhum riqaba ba'd, na akawa wanapigana. Fa inna hadha at-tafarruqa mimma naha Allahu anhu, hakika huku kufarikiana Allah amekukataza. Wanaa au wanaha ala man ahdathahu au tabaa ahlahu, na akakataza wale ambao wanazusha huko kufarikiana, yani wanazusha bid'a ambao ndio sababu ya kufarikiana, au tabaa ahlahu, au akawafuata wao waliozusha hayo. Watawaada fa'ilihi al'adhab al'azim, na akawaahidi wanaofanya hayo kuwa watapata adhabu kali kabisa.
Naam.
قال الشيخ صالح بن فوزان الفوزان: الجماعة التي اتخذت منهاجها كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعملت بقوله: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، هؤلاء هم الجماعة المعتبرة، وما عداها من الجماعات فإنه لا اعتبار بها، بل هي جماعة مخالفة وتختلف في بعدها عن الحق وقربها من الحق، ولكن كلها تحت الوعيد.
Miongoni mwa maneno ya maulama ni maneno ya Sheikh Saleh al-Imam Baqiyatu Salaf, al-Imam Saleh bin Fawzan al-Fawzan hafidhahullah. Na Sheikh ana vitabu vingi vya manhaj, katika vitabu muhimu kabisa talib ilmu asivikose katika kujua masaili za manhaj na kujua makaili za hizi jamaat, kitabu kiitwacho Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahiji al-Jadida, Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahiji al-Jadida. Kama ni dai wa kisalafi, shi kitabu kitafute, na kiko PDF, unaweza ukakipata pia. Kitabu muhimu sana, itakusaidia vitu vingi vya kimanhaji, kujua masururia, makhawari, ikhwan na shubha, baadhi ya shubha zao. Muhimu sana. Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan, al-jamaa allati ittakhadhat minhajaha kitab Allah sunnat rasulillah, kundi ambalo limefanya kuwa manhaji yake ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume, wa amilat biqawlihi, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amilat biqawlihi, na kundi hilo likafanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa alaykum bisunnati, shikameni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna za makhulafa ar-rashidin al-mahdiyin min ba'di, ambao watakuja baada yangu, makhulafa walioongoka ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameongoza watakaokuja baada yangu, yani baada ya Mtume anaeleza, tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo, shikamaneni na sunna hizo, wa'addu 'alaiha binawajid, na ziumeni kwa maneno ya mwisho, maneno ya magego, wa iyyakum muhdathati al-umur, jiepusheni na mambo yaliyozushwa. Na sunnatul khulafai rashidin ipo, iko wapi sunnatul khulafai rashidin? Ni ipi? Sijasema mfano wa kitu. Sunna inakuwaje sunnatul khulafai rashidin? Khulafai rashidun hawafanyi isipokuwa aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, alisa kadhalika. Sasa vipi kuwe na sunna ya khulafai rashidun? Ina maana kuna mambo ambayo makhulafai rashiduna wanayazusha wao, hajafundisha mtume. Nani atajibu? Haya masala wakati na mradi Mhajawira Khamis Ame, na sauti zipo mpaka leo, nimebainisha na nimenukuu maneno ya ahli ilm, yabdu annakum la tutabi'un. Na wale wamefuatilia pale zaidi ya watu 5000. Sasa katika 5000 hamna hata mmoja kati yenu. Sunnatul Khulafa Rashidin, kwa sababu Hajawira anasema hakuna sunnatul khulafa. Hao waliokuwa na waradi wanasema hakuna sunnatul khulafa rashidun. Sunnatul khulafa rashidun ndio zile zile sunna za Mtume. Wakati Mtume akasema fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa rashidin. Sasa vipi iwe ndio hizo hizo za Mtume? Ndio, sio hizo hizo. Sasa ni zipi? Zinakuwaje? Asikiliza sasa, lazima kidogo muamke amke. Sunnatul khulafa rashidun, tunajua sisi katika dini hii kuna zinakuja adilla, ima aya au hadithi katika masala, lakini kuna masala fulani dalili haiko wazi moja kwa moja katika yale masala. Maulama wanafanya ijtihad ya kutoa hukumu ya yale masala kwa kutumia qiyas na aina mbalimbali za istidlali ya kisheria.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.